Nchi kavu itakuwa ni yenye baraka. Niwe umande na kwako tutaburudika. Nchi kavu itakuwa ni yenye baraka. Roho wa mbinguni uwe nasi hapa chini, mwili ufananishe na kichwa mbinguni. Roho wa mbinguni uwe nasi hapa chini, mwili ufananishe na kichwa mbinguni. Tafuta daima utakatifu, fanya urafiki na Wakristo tu, nena siku zote na Bwana wako, baraka uombe kwa kila jambo. Tafuta daima utakatifu, fanya urafiki na Wakristo tu, nena siku zote na Bwana wako, baraka uombe kwa kila jambo. Tafuta daima utakatifu, uwe peke yako ukimwabudu, ukimwangalia Mwokozi wako, utabadilishwa kama alivyo. Tafuta daima utakatifu, uwe peke yako ukimwabudu, ukimwangalia Mwokozi wako, utabadilishwa kama alivyo. Tafuta daima utakatifu, hiyo Kiongozi wako awe Yesu tu. Katika furaha au huzuni, dumu kumfuata Yesu Mwokozi. Tafuta daima utakatifu, kiongozi wako awe Yesu tu. Katika furaha au huzuni, dumu kumfuata Yesu Mwokozi. Tafuta daima utakatifu, umtawaze Roho moyoni mwako, akikuongoza katika haki, kufanya tayari kwa kazi yake. Tafuta daima utakatifu, umtawaze Roho moyoni mwako, akikuongoza katika haki, kufanywa tayari kwa kazi yake. Tafuta daima utakatifu, fanya urafiki na Wakristo tu, nena siku zote na Bwana wako, baraka uombe kwa kila jambo. Tafuta daima utakatifu, fanya urafiki na Wakristo tu, nena siku zote na Bwana wako, baraka uombe kwa kila jambo. Tafuta daima utakatifu, uwe peke yako ukimwabudu, ukimwangalia Mwokozi wako, utabadilishwa kama alivyo. Tafuta daima utakatifu, uwe peke yako ukimwabudu, Wako, utabadilishwa kama alivyo. Tafuta daima utakatifu, kiongozi wako awe Yesu tu. Katika furaha au huzuni, dumu kumfuata Yesu Mwokozi. Tafuta daima utakatifu, kiongozi wako awe Yesu tu. Katika furaha au huzuni, dumu kumfuata Yesu Mwokozi. Tafuta daima utakatifu, utawaze Roho moyoni mwako, akikuongoza katika haki, kufanywa tayari kwa kazi yake. Tafuta daima utakatifu, utawaze Roho moyoni mwako, akikuongoza katika haki, kufanywa tayari kwa kazi yake. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu. Hatufai kuwa hai wala hatutumai, ila yeye kweli ndiye atupumzishaye. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu. Dhambi pia na hatia ametuchukulia. Enendeni na amani, Twenendeni na amani hata kwake mbinguni. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kwake limetukuka jina lake Yesu. Uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kufa. Uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kufa.
Ogopa sana.
I really feared.
Yesu anasema,
Jesus says,
Baba,
Father,
mimi maneno yako ulionipa
the words you gave unto me,
mimi niliwaambia yote,
I told them everything, and they received.
nao wakayapokea, na kwa sababu waliyapokea,
And because they received,
mimi nikatukuzwa maishani mwao, wakasadiki ya kwamba mimi nilitoka kwako.
I was glorified in their lives. And they believed surely I came from thee.
Alafu tena anasema, mimi ninawaombea hao waliopokea maneno yako, siombee ulimwengu wote.
And again he says, I'm praying for these who received your word. I don't pray for the whole world.
Nikatishika, nikasema, kumbe unaweza kuwa mtu kanisani
So I said, what? So you may be one in church,
na Yesu anasema mimi siombei kila mtu,
and Jesus said, I don't pray for everyone.
naombea wale waliopokea maneno yao Mungu ulionipa, nilionena nao wakayapokea,
I pray for those who receive the word of God. Whichever God you gave me, I spoke to them and they received.
ndio hao nawaombea hao, lakini si ulimwengu wote.
Those are the ones I pray for, but not the whole world.
Akasema naomba Mungu unijalie, Mungu wa mwanzilishi, niwe yule apokeaye maneno ya mwanao Yesu, ili apate kuniombea kwako nipate uzima na amani na baraka.
So I also pray to God, enable me, God of the founder. I should be that one who receives the words of your son Jesus, so that he may pray for me to you. I get life, peace, and blessings.
Kumbe yeye haombei kila mtu, anaombea wale wanaopokea maneno
So he doesn't pray for everyone. He's praying for those who receive the words
yanayotoka kwa Mungu anayowaambia.
that come from God, that God is sharing to them.
Oh.
Okay?
Tusomee mlango wa 17 Yohana huyo huyo.
John 17.
Nikaogopa,
I feared.
nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu wa mwanzilishi,
I prayed to God. I said, God of the founder,
nisaidie kupokea maneno unayompa mwanao Yesu
help me to receive the words you give your son Jesus
yanayonenwa na mtumishi wako kila saa,
that are being spoken by your servant every time,
ili aniombee kwako.
so that he may pray for me to you.
Wajua, unaposema Yesu niokoe, yeye naye anamwambia Baba, ponya huyu, maana amepokea maneno yangu.
You know, when you say, Jesus saved me, he's also telling, Father, heal this one because he received my words.
Mbariki huyu, maana amepokea maneno uliyonipa.
Bless this one here because I received the words you gave me.
Muokoe huyu, maana maneno niliyomwambia atokayo kwako Baba ameyapokea na anaenenda kwa hayo.
Save this one here because the word I spoke to him from you, he has received them and is going by them.
Muokoe, umuponye.
Save him and heal him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio hata unaona mhubiri naye anapokufundisha maneno yatokayo kwa Mungu kwa Yesu,
This is a preacher too. When he teaches you the words from Jesus, he's saying, this Father, forgive him and save him because you receive his word.
anasema Baba, huyu msamehe, muokoe, maana amepokea neno lako, ameamini neno lako Bwana Yesu.
He has believed the word Jesus.
Bwana Yesu na yeye anamwambia Baba,
Jesus too is telling the Father,
huyu ndugu na jirani huyu ameambiwa maneno yako Mungu kutokana na mhubiri wangu na ameyapokea.
this brother here and this neighbor has been told your words, God, through my preacher, and he has received them.
Haya sasa muponye sasa.
Okay, now heal him.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 17:8
Read for us. John 17, 8 to 9.
mpaka 9. Yohana 17 mstari wa 8 mpaka wa 9.
John 17, 8, 9.
Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siwaombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, kwa kuwa hao ni wako.
For,
Endelea, maliza mpaka 10.
verse 10.
Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao.
For I have given unto them the words which thou gavest me, and they have received them, and have known surely that I came out from thee. And they have believed that thou didst send me. I pray for them, I pray not for the world, but for them which thou hast given me, for they are mine, and all mine are thine, and thine are mine, and I am glorified in them.
Amen.
Amen.
Ni Bwana Yesu huyo.
That is the Lord Jesus.
Anasema kwa kuwa maneno ulionipa
He says, because the word you gave me, I've shared to them, and they've received,
nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua ya kuwa hakika
and they knew surely
nalitoka kwako.
I came from you.
Walijuaje kwamba Yesu ametoka kwa Mungu?
How did they know that Jesus came from God?
Maana walipopokea maneno ya Mungu kulifanyika uzima, kulifanyika amani, kulifanyika baraka,
Because when they received the word of God, life was made, peace was made, blessings were made,
kulifanyika mema hapo.
good things were made in them.
Wakasadiki kweli huyu ni mwana wa Mungu,
And they believed surely that this is the Son of God.
kwa sababu kulifanyika mema pale, wakasadiki ya kwamba mimi nimetoka kwako.
Because good things were made there, and they believed that I've truly come from you.
Haleluya! Tena wewe ndio uliyenituma.
Hallelujah. And again, it's you who sent me.
Alafu anasema mimi nawaombea hao waliosadiki maneno yako, waliopokea maneno yako.
And again, he says, I pray for these, those who received your word, those who believed in your words. I don't pray for the world.
Siombei ulimwengu mimi. Amen.
Amen.
Ulimwengu, watu waendao kwa maneno ya ulimwenguni, watu wasiopokea maneno ya Yesu,
The world, people who don't go to the secular things, people don't receive the words of Jesus.
watu wasiopokea maneno yako Mungu ninayowaambia, wamejaa maneno ya dunia hii, ndio furaha yao.
People don't receive your words, God, that I share to them. They are filled with the secular issues. That's their joy.
Hao mimi siwaombei, naombea hao wanaopokea maneno yako.
I don't pray for them. I pray for those who receive your word.
Kasema, ee Mungu wa mwanzilishi, nisaidie kuwa yule apokeaye maneno ya Mungu
I said, God of the founder, help me to be that one who receives your word
yanaponenwa kwangu.
when they are shared to me.
Leo maneno ya Mungu utayapata wapi?
Today,
Wahubiri wameenea dunia hii.
there are preachers all over the world.
Bwana Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri habari njema.
The Lord Jesus told them, go to the whole world and preach the good news.
Aaminiye na kubatizwa
Whoever believes and is baptized will be made a son of God.
atafanyika mwana wa Mungu. Na mpokea yeye nimtumaye amenipokea mimi, na amepokea Baba Mungu.
And whoever receives the one I send has received me and received the Father God.
Na ndani mwake kutafanyika uzima na amani na baraka na furaha.
And in him, life will be made, and peace, and blessings, and all the joy.
Ndio mimi nilipoletwa hapa, nilipojaliwa kupokea ya Mungu aliyopewa missionary, kwamba kizuizi cha mema ya mtu si uchawi.
That's when I was brought here, when I was enabled to receive the word of God that was given to missionary, that the hindrance to someone's good is not witchcraft.
Nikaacha chuki za kwetu, nikaamini la Mungu hilo, nikatoka kwa chuki za kwetu, nikaamini la Mungu
I forsook the hatred in our place. I believe in that word of God. I got out from the hatred in our place and believe the word of God that says,
linalosema pendeni watu wote, sameheni.
love all people, forgive.
Nikajifunza kusamehe wale waliokuwa nawachukia, niliokuwa nawahepa naposikia wakizungumza, maana nimeaminishwa ndio wachawi.
I learned to forgive. The ones I hated at first, I was avoiding them when I heard them talking because I've been made to believe they are witchcraft.
Nikaanza kuwapenda kwamba kumbe hawa hata sio sababu ya mashaka yangu.
I started loving them that truly these are not the cause of my problems.
Sababu ya mashaka yangu
The cause of my problems
ni chuki zangu kwa wazazi na dharau zangu.
is my hatred to my parents.
Nikawapenda hivyo, nikawa nimepokea la Yesu,
I love them. That way I had received the word of Jesus.
ukafanyika uzima ndani mwangu, kifua kikuu kikapona, asma zikapona.
Life was made in me. Tuberculosis was healed. Asthma was healed too.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndoto.